Mtazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Dodoma, tunataka tukuletee maelezo kwa ufupi kuhusu kuku chotara aina ya kuroiler. Kuku kuroiler ni kuku chotara na ni kuku mashuhuri sana Tanzania na Afrika Mashariki. Hawa ni kuku wanaofaa kufugwa mijini na vijijini kwa wafugaji wadogo na wafugaji wakubwa. Ni kwa sababu ni kuku wanaokupa faida mbili. Ni kuku wa nyama, hapo hapo ni kuku wa mayai. Ukitaka kuwa kuku wa nyama, basi utawalisha chakula cha kuku wa nyama broiler, lakini ukitaka wawe kuku wa mayai, chakula cha kuku wa mayai layer. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hawa kuku wamekuwa mashuhuri na ni kuku wanaofugwa kwa wingi Tanzania. Hawa kuku kuroiler ni kuku wanaostahimili sana magonjwa na ni kuku wanaofugwa kwa mazingira ya kawaida. Yaani unaweza ukawafuga kwa mfumo wa free range, lakini ukitaka pia unaweza ukawafuga mfumo wa intensive. Bado kote hiyo mifumo miwili watakupa faida. Kitu kingine kizuri kwa kuroiler ni kuku wanaohimili mazingira yetu, yaani hali yetu ya tabia ya nchi. Kuroiler ni kuku anaweza kusurvive vizuri. Sasa changamoto za hawa kuku kuroiler hasa kwa wafugaji wa Tanzania ni kwamba wamekosa kampuni moja ambayo inaweza ikatuhakikishia ubora. Kwa sababu ya zile faida zake kwamba wanataga mayai, basi kila mfugaji akinunua hawa kuku anatagisha mayai, anaangulisha na yeye anaanza kuuza vifaranga. Kwa hiyo ule ubora wa vifaranga unakuwa unashaka, na kama tunavyojua kuku chotara ni kuku anayetokana na kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukiwakutanisha tena hao machotara, kuna uwezekano ukapata kuku wa kizungu piwa, ukapata kuku wa kienyeji piwa, lakini vile vile ukapata kuku chotara. Sasa kwa wafugaji wadogo wale wanaozalisha vifaranga wanakuwa wanakosea katika uchambuzi na katika kuendeleza kizazi cha kuroiler. Kwa hiyo kuroiler wanapata changamoto kubwa, ambapo unaweza ukaingia kwenye banda la mfugaji ukakuta ukuaji haufanani, wengine wadogo, wengine wakubwa, ukakuta kuna ulemavu usiokuwa wa kawaida na vifo vingi isivyokuwa kawaida. Kwa hiyo ukikuta hivyo, basi ujue changamoto ni kuwa amepata vifaranga visivyokuwa bora. Katika kutatua changamoto hii, ni vizuri wawekezaji wakajitokeza, wakaweza kucontrol huo ubora, wakaweza kusambaza vifaranga bora, na wafugaji wadogo wadogo na wakati wanaokusanya mitaji wasiweze kupata hasara. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mafupi, hiyo ndiyo aina nzuri sana ya kuku chotara aina ya kuroiler. Kwa hiyo watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa, sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.